My family foundation donated about $10 million to the schools football. And I don't know, we spent about $50 million as a family over the years on sports. And the single biggest and best investment we can do in football is in our youth. Academies for boys and girls. You know what? I was talking to Wallace in the EXCO meeting. He keeps showing me the photo of 2018 or 2017 where the best players in your national team were some, this is 7 years ago, were young. Will you just make that comment about that national team?
Nilimuonyesha nani hii picha ya kina Mabula wakati wanacheza 2019 Dar es Salaam under 17 AFCON, lakini pia na kina Dickson Job wakati wako Gaboni 2017. Nikamwambia ndio asilimia kubwa inajumuisha wachezaji wetu kwenye timu ya taifa. Lakini alikuwa anaongelea kuhusu Motsepe Foundation kutoa dola milioni 10 kwa ajili ya shule. Tanzania ndio beneficiary wa kwanza, kwa sababu mara ya kwanza, edition ya kwanza kule Durban, timu yetu ya wasichana Fountain Gate ilishinda na ikachukua dola 400,000. Lakini Zanzibar pia timu yetu ya vijana chini ya miaka 15 ambao tunawalea Tanga wakachukua ubingwa. Lakini na mwaka jana pia Ghana timu yetu ya vijana chini ya miaka 15 wakachukua ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuna dola milioni 1 na kitu, kwa sababu pia mashindano ya mwaka huu pia tumeshatengeneza dola milioni 1, dola na 50,000 ambao tunakwenda tena kuinvest, na haitakiwi kugawanywa, inatakiwa iingizwe kwenye program za kutengeneza infrastructure. Kwa hiyo hiyo hela tunajenga bwalo la chakula pamoja na jiko Tanga na Kigamboni, lakini pia tunaongeza floor moja kwenye majengo yetu kuhakikisha kwamba tunapata vyumba vya kutosha, tunaweka na computer lab kwa ajili ya wale vijana wanaokaa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ni ndio initiative ambayo kashaifanya toka ameingia na kujaribu kuziba gepu kati ya nchi za kaskazini na nchi zetu za kwetu huku.
Asante sana. Asante sana.